Wewe ni Mungu, hakuna neno usiloliweza Bwana. Kila mtu uliyemuumba kwa mfano wako akiomba kwa imani kwa habari ya neno lako, wewe Bwana unatenda. Asante kwa maana hata tulipotazamia tarehe hizi, Mungu wa Israeli, tuliona ni mbali, lakini kwa neema yako Bwana umefanya, kwa maana hakuna neno usiloliweza Bwana. Asante kwa maana Jehova umetufikisha mahali hapa. Asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya afya uliyotupatia. Asante kwa ajili ya nafsi za watu wako ambao wamefika katika kongamano hili Bwana la anza mwaka. Asante Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya mengi umetenda ambayo sisi kwa nguvu zetu na kwa akili zetu tumeshindwa. Bwana, tunainua sifa na utukufu ni kwako. Pokea Bwana Yesu, maana unastahili. Asante kwa ajili ya wakati huu. Nami Bwana, napokwenda kunena neno hili ambalo Bwana umeliachilia ndani yangu, nami nikaliachilie katika maisha ya watu wako. Lakini Bwana umeona vema siku ya leo kunitumia, nami ninaomba ukanitumie vile upendavyo Bwana. Najua mimi ni mwanadamu, kuna mahali sitaweza kufika wala kukupendeza sawa sawa, lakini Mungu ninaomba ukazidi kunitia nguvu. Zaidi ya yote Bwana, ukaseme mwenyewe ndani yangu, ukanifundishe mwenyewe ndani yangu Bwana, ukafanyike kuwa mwalimu na Roho Mtakatifu Bwana, ukazidi kutuhudumia na ukahudumia kusanyiko hili. Nini niombe mbele za uso wako, lakini haya Bwana nayaacha mikononi mwako, nikiamini utatuhudumia vile Bwana upendavyo. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila mwenye nafsi iliyo hai na aseme amen. Sema amen. Sema amina. Chapia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Haleluya. Naomba uketi mahali ulipo, naomba tu ukapate kuketi mahali ulipo, naomba ukapate kuketi kwa utulivu kabisa, na tukapate kwenda kusikia neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mengi ametenda kwenye maisha yetu. Siku ya leo ni siku njema kwenye maisha yetu, na tunaendelea na kongamano la maombi ambalo linafanyika mahali hapa, lakini kumbuka tu tunatembea katika somo linalosema vuka ng'ambo. Tunatembea katika somo linalosema vuka ng'ambo. Wako watu wanatamani kuvuka ng'ambo, lakini je, kule ng'ambo ambako unatamani kuvuka, je, una uhakika kunacho chochote ambacho ni amani ya moyo wako kule ng'ambo? Yesu tunaona yuko katika chombo, lakini anazungumza kwa habari ya kuvuka ng'ambo. Na wanapokuwa katika safari ya kuvuka ng'ambo, kunatokea zoruba, kunatokea mawimbi, kunatokea msukosuko, kunatokea shida. Nini Yesu anafanya? Nini wanafunzi wanaomba Yesu afanye? Wanafunzi wanapeleka hoja gani kwa Yesu ili kuhakikisha safari yao inakuwa salama? Tunatamani katika maisha yetu, tunajua tunayo safari, lakini kila mmoja wetu anaomba safari yake iwe salama. Je, wewe na mimi safari zetu ziko salama ama safari yetu haiko salama? Tunatembea na Injili ya Marko, Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ile ya 4 na ule mstari wa 35 hadi 41. Nikuombe baba mchungaji ukapate kusoma ile Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 35 hadi 40. Neno la uzima na neno la kongamano linapatikana pale.
Marko Mtakatifu sura ya 4 na mstari wa 35.
Ndio.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Ndio. Akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Wakauacha mkutano, Wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapia Yesu makofi kwa neno nzuri la uzima. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vyamtii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna majira na nyakati zinafika, mwanadamu unapokuwa na safari ya imani, inafika mahali unapata hofu, inafika mahali unarudi nyuma, inafika mahali unakosa tumaini, inafika mahali hauoni tena mwendelezo katika safari yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba katika maisha ulio nayo muamini sana Yesu, huyu Yesu ambaye unamwabudu, lile kanisa ambalo unaingia na kutoa sadaka, weka imani ili sadaka yako isiwe ya hasara. Weka imani ili muda wako wa ibada usiwe wa hasara. Weka imani ili maisha yako ya kiroho yasiwe ya hasara. Weka imani. Yesu anawaona hawa wanafunzi ambao alisafiri nao, watu ambao alisafiri nao. Yesu anajiuliza, anasema, mbona hamna imani bado? Kwa nini? Kwa maana anaona ya kwamba wanajawa na hofu. Wanapojawa na hofu, wanaona ni kama tatizo limekuwa mlima kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku zote usidili na tatizo, dili na ambaye ataweza kuliondoa tatizo.
Yes.
Watu wengi wanadili na matatizo. Watu wengi wanashindana na shida zao. Watu wengi wanatamani kupigana na matatizo walio nayo. Watu wengi wanatafuta suluhisho la shida zao, si kwa Yesu. Wana njia mbadala. Usitumie njia mbadala ya kutatua tatizo. Tumia njia ya kumwamini Kristo Yesu. Yeye ndiye atakayeweza kutatua tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Unajua, nataka nikwambie neno hili ya kwamba usijivune kwa majina yasiyo na msaada, jivune katika jina lenye nguvu na jina lenye msaada. Wakati mwingine unapotamani kwenda ng'ambo, unapotamani kwenda ng'ambo, unapotamani kwenda ng'ambo, adui atasimama ili tu kuhakikisha hauwezi kuvuka kwenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyesimama mbele yako kukuzuilia kwenda kuiona ng'ambo yako ni nani? Aliyesimama kuzuia kwenda ng'ambo ni nani? Aliyesimama kuzuia kwenda ng'ambo yako ni nani? Tunajifunza kwa Daudi. Tunamwona Daudi. Daudi ni kijana mdogo. Daudi ni kijana ambaye alikuwa bado kijana mdogo, lakini Goliati anasimama anamzuia Daudi asiweze kuvuka ng'ambo. Lakini wewe je, Goliati wako ni nani ambaye amesimama anakuzuilia usiweze kuvuka ng'ambo? Goliati wako ni nani? Goliati Maana wengine wapo Goliati wao ni mke wake, mwingine yupo Goliati wake ni mke wake ama ni mumewe. Huyo amesimama kwa ajili ya kuhakikisha tu kuna mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanarudi nyuma kwa sababu ya ndoa. Mke wako anakuwa Goliati, anasimama mbele yako, anakuzuilia usivuke ng'ambo. Wengine waume zao wamesimama, wanafanyika kuwa ni magoliati katika imani ya mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama wameumizwa, wameacha ibada kwa sababu tu Goliati amefanyika kuwa ni mwanaume aliyesema nakupenda, kila kitu nitakupa, lakini leo amesimama amekuwa Goliati wa maisha ya imani ya mwanamke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo lazima wewe mama jipige kifua, mwambie hata kama wewe mume wangu umesimama, lakini mimi nasimama na jina la Bwana wa majeshi.
Amen.
Goliati aliposimama, Daudi akamtazama, akamwona Goliati amevaa mapanga, akamwona Goliati analo fumo, akamwona Goliati analo lungu. Oh, Goliati akamlaani Daudi, akasema ninakulaani kwa jina la miungu ya kwetu. Lakini Daudi akasema pamoja na silaha zako, lakini mimi nakujia, lazima nivuke ng'ambo. Daudi anasema mimi ni mfalme, lazima nifike kwenye ufalme.
Yes.
Daudi anasema mimi sio wa kawaida. Wewe Goliati umewatukana Israeli, lakini mimi nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Hata kama uliwatukana, lakini leo ni mwisho wako.
Yes.
Wewe mwambie jirani yako, mwambie adui yako, mwambie mtesi wako kwamba ng'ambo yangu lazima nivuke.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanatishiwa ng'ambo zao, lakini nataka nikwambie, Daudi anamtazama Goliati, anasema hata kama utakavyofanya.
Amen.
Daudi alijivuna kuvuka ng'ambo kwa jina la Bwana wa majeshi.
Yes.
Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Yes, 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 yes.
Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Daudi anajivuna kuvuka ng'ambo kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe je, unajivuna kwenda ng'ambo kwa kutumia jina la nani? Watu wanajivuna kuvuka ng'ambo kwa kutumia majina ya makanisa yao. Kanisa haliwezi kukuvusha ng'ambo, lakini liko jina moja la mwanaume anaitwa Yesu. Yeye ni simba wa kabila la Yuda, yeye anaitwa mwamba ulio imara. Huyu Yesu Kristo, yeye ni Bwana wa majeshi.
Yes.
Ukijivuna kwa jina lake, kanisa lako litainuliwa. Ukijivuna kwa jina la Bwana wa majeshi, imani yako ni viwango.
Yes.
Ukijivuna kwa jina la Bwana wa majeshi, ndoa yako iko salama. Ukijivuna kwa jina la Bwana wa majeshi, huduma yako itasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Usiseme nina huduma halafu hauna Yesu, utasugua gaga.
Amen. Yes.
Usiseme nina huduma halafu hauna Yesu, utaishia hapa hapa.
Amen.
Lakini lazima ujivune kwa jina lipitalo majina yote. Hilo ni jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi tumekuwa na majina ya ajabu tukijivuna nayo, lakini leo nataka nikwambie, jivune kwa jina la Bwana wa
Majeshi.
Daudi alijivuna kuvuka ng'ambo kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa maana mlango wa Daudi, mpenyo wa Daudi, Daudi alijua hapa ndipo ulipo udhihirisho wa baraka zangu, hapa ndipo ilipo njia ya ufalme wangu. Daudi yamkini asinge mwangamiza Goliati, ufalme wake ungekuwa wa shida, lakini Mungu alimwambia Daudi, lazima upenye kwa jitu ambalo wengine wameliona. Haleluya!
Amen.
Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anaweza akakuita afu ukajidharau, halafu anakusimamishia bonge la Goliati. Yaani lijitu lina urefu kama spika. Unaziona zile spika? Linasimama kama zile spika. Halafu Mungu anakuambia mlango wa baraka zako uko wapi?
Jitu hilo.
Hapo ndipo ilipo ng'ambo yako. Inakuwaje?
Hamna kurudi nyuma.
Pastor Musa, Kama ndipo ulipo mlango hapo hapo. Inakuwaje? Ndio maana watu wengi wanaamua kuacha imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17 na ule mstari wa 43 utaanzia pale.
Kwanza sura ya 17 mstari wa 43.
Ndio. Biblia inasema
Mfilisti akamwambia Daudi,
Mfilisti akamwambia Daudi,
je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Ndio.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Mfilisti, nikwambie, kabla huyo adui hajafanya kitu chochote, lazima atangulize maneno kwanza. Na watu wengi ambao huwa wanatishia maisha yako, lazima wanatanguliza maneno kwanza kabla ya vitendo. Wakristo wengi huyakimbia maneno kabla ya vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hutishiwa maneno kabla ya vitendo, na mara baada tu ya yule Mfilisti kumlaani Daudi, lakini Daudi hakurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno ya watu, hayo maneno yalikuwa ni sehemu ya laana, lakini vitendo vilikuwa havijafanyika. Usirudi nyuma wala usiache imani. Wengine wameacha hata kuimba kwa sababu ya maneno ya watu wengine. Wengine wameacha hata kumtumikia Mungu kwa sadaka na kwa mali zao kwa sababu ya maneno ya watu. Wengine wameacha imani, wameliacha kanisa, wameliasi kanisa, wamemwasi Mungu kwa sababu tu ya maneno ya watu wengine. Wewe leo lazima usimame umwambie huyo adui anayekulaani kwa miungu ya kwao, mwambie mimi ninaye Bwana wa ndiyo jina lake. Yeye ndiye atakayenigusa, yeye ndiye atakayenipeleka, yeye ndiye atakayenipigania, yeye ndiye atakaye kuvusha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Yes.
Usitishike na maneno, usitishike na maneno.
Yes. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani
Mfilisti akamwambia, njoo huku kwangu, nyama ya Daudi. Huyu Mfilisti anasema atawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
na wanyama wa mwituni Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi anasema ninaona kuna baraka nyuma yako. Ili mimi niwe mfalme lazima nipite juu yako wewe Goliati. Ili mimi nifikie baraka zangu lazima nipite hapa ulipo wewe. Ili mimi nikapate kuvuka ng'ambo lazima nipenye kwenye hiyo ngome ya wewe Mfilisti. Ili mimi nifikirie hatima njema lazima nipite kwako Goliati. Anasemaje Daudi?
wewe unanijia mimi na upanga
Wewe unanijia na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia
na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Chapia Bwana Yesu makofi mengi.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Ningeona kongamano limechangamka, kwa maana tunaenda kuvuka ng'ambo kwa jina la Bwana wa majeshi. Hata kama wameroga, tunasema huo uchawi, tunauruka kwa jina la Bwana wa majeshi. Hata kama wamesema hayo maneno tunafuta kwa jina la Bwana wa majeshi. Hata kama walisema hatuwezi, lakini tunaweza kwa jina la Bwana wa majeshi. Hata kama wamesema sisi ni maskini, wewe mwaka ujiandikie utajiri kwa jina la Bwana wa majeshi. Hauna biashara ndio wao leo unaenda kufungua kwa jina la mwaka, kwa jina la Bwana wa majeshi, maana leo ndiyo hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Daudi anasema wewe Goliati unanijia kwa fumo na kwa mambo kadha wa kadha, lakini mimi nakuja kwa jina la Bwana wa
majeshi.
Kwa nini hawa watu waliovuka ng'ambo na Yesu walimwamsha Yesu? Kwa nini walimwamsha? Walijua hawawezi bila mwenye jina.
Yes.
Acha mwenye jina ashughulike na bahari.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matatizo yako ni bahari, shida zako ni bahari, misiba yako ni bahari, umaskini wako ni bahari. Acha Yesu ashughulike na hiyo bahari. Acha Yesu atulize.
Acha Yesu atulize. Ndio maana Daudi akasema, mimi kwa nguvu zangu siwezi, lakini ili nivuke, oh, kwako wewe Goliati, lazima jina likapate kuhusika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Watu wengi wanataka kupita kwenye shida zao wenyewe, au wengine mna majina, wengine mna majina, mna majina ya waganga wenu, si ndio?
Yes.
Mna majina ya waganga wenu, si ndio? Mkaona Mungu hawezi, watoto mkaenda kununua kwa Kalimanzira, si ndio? Na hilo jina la Kalimanzira umeitia na mwanao, si ndio? Na hilo jina la yule mganga wako na mwanao analo, si ndio? Umezaa mtoto wa kwako mwenyewe, sabuni unanunua mwenyewe, lakini wanakuambia huyu mtoto ili nywele anyolewe mpaka tumpeleke kwa nani? Kwa sababu unalo jina unalotumainia, bali sio jina la nani?
Bwana wa majeshi.
Tulitumaini jina la Bwana wa majeshi. Kwa mtu yoyote ambaye hapa ziko sawa, lazima mtumaini Bwana wa Bwana wa Bwana wa
Majeshi. Majeshi. Majeshi.
Kongamano safi,
Safi.
kongamano safi,
Safi sana.
kongamano tunaelewa.
Unaelewa?
Punga mkono kama unaelewa. Usiende kununua mtoto kwa mbuzi tena. Amen.
Amen.
Usitafute mali kwa kuku tena. Amen.
Amen.
Tutatafuta mali kwa jina la Bwana wa Tutalima kwa jina la Bwana wa Tutavuna kwa jina la Bwana wa Biashara tutafanya kwa jina la Bwana wa Wachawi watatushindwa kwa jina la Bwana wa Hakuna kitakachotuweza kwa sababu tunalo jina la Bwana wa
Majeshi. Majeshi. Wa majeshi. Wa majeshi. Wa majeshi. Majeshi. Yes.
Ng'ambo tunavuka kwa jina la Bwana wa Kazi tunafanya kwa jina la Bwana wa Hela tutapigia malengo kwa jina la Bwana wa Nyumba tutajenga kwa jina la Bwana wa Ng'ambo tunavuka kwa jina la Bwana wa Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Majeshi. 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 Yes. Amen.
Waliotaka ufe haufi, kwa sababu ya jina la Bwana wa majeshi.
Yes. Amen. Amen.
Hata kama hawakupendi wataendelea kukuona kwa sababu unalo jina la Bwana wa majeshi.
Majeshi.
Hata kama wanasema unajidai, acha ujidai ndani ya Yesu kwa jina la Bwana wa majeshi.
Majeshi.
Hata kama wanasema unalinga, linga sana kwa Yesu kwa sababu unalo jina la Bwana wa majeshi.
Majeshi.
Hata kama unatajirika, lakini kama unatajirika kwa jina la Bwana wa majeshi, wao wanasema ya kwamba watanuna sana, lakini utaishi kwa jina la Bwana wa watakopa sana kwako kwa jina la Bwana wa
Majeshi. Majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi wakaona hatuna namna, hatuna namna, bahari iliyoko mbele yetu hatuwezi, maana jitu uliosimama mbele yetu sio la kawaida. Huu pepo sio la kawaida. Tazama chombo kinaenda kushoto, kinaenda kulia. Hili tatizo hatuwezi, lazima tumwamshe yeye Baba ambaye jina lake lavitiisha vitu vyote vya duniani na vya wapi na vya mbinguni. Yeye anaitwa Yesu Kristo, yeye anaitwa Bwana mabwana, yeye anaitwa mwamba ulio imara, yeye anaitwa Simba wa kabila la Yuda, yeye anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Chapia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Leo tunawatangazia 2026 tunavuka kwa jina la Bwana wa majeshi.
Yes.
Endelea baba. Neno linasema
Wewe unanijia na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
ndio, na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi ya Israeli
Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
uliowatukana.
Siku hii ya leo Bwana atakuua
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti,
na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima
ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa, ili kwamba watu wa Ipala wote wajue ya kwamba yuko Mungu wa Israeli.
wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Yes.
Wote waliocheza na wewe kwenye ardhi ya Ipala lazima watangazie leo, mtajua leo nimebadilisha maisha, leo nasema Yesu ni Bwana. Mlisema sitafanikiwa, lakini natangaza wote wa Ipala mtajua ya kwamba ninaye Bwana wa majeshi. Waliosema utakufa, hautakufa bali utaishi, ili wajue ya kwamba unaye Bwana wa majeshi.
Majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mwingine yuko hapa, kuna mwingine yuko hapa anakutazama tu, na unapookoka anakutazama tu, anasema hivi kweli ndo tunamshindwa hivi? Hivi kweli ndo anaponyoka hivi? Hivi kweli ndo anaenda? Na sisi tunasema huu ufalme wa Yesu lazima utoe watu kwenye mauti, sema amen.
Amen.
Huu ufalme wa Yesu lazima utoe watu kwenye shida, sema amen.
Amen.
Huu ufalme wa Yesu lazima utoe watu kwenye mateso, sema amen.
Amen.
Huu ufalme wa Yesu lazima ukutoe kwenye magonjwa, sema amen. Kwa maana Daudi anasema lazima dunia nzima ijue ya kwamba wewe ndiwe Bwana wa majeshi.
Amen.
Nasi tunasema lazima Ipara ijue ya kwamba wewe ndiwe Bwana wa majeshi. Lazima Homanje ajue ya kwamba mahali hapa yuko Bwana wa majeshi.
Majeshi.
Lazima Chawa ijue na kutambua ya kwamba mahali hapa pa Ipala pamehubiriwa kwa habari ya Bwana wa majeshi. Lazima Mahoma ijue ya kwamba ndani ya dinari ya Mahoma yuko Bwana wa majeshi.
Majeshi.
Lazima wajue ya kwamba hawatatukamata, tutavuka, kwa maana tunaye Bwana wa majeshi.
Majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia Yesu kama Bwana wa majeshi amekuokoa.
Yes, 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 yes,
Pigia Yesu makofi kama Bwana wa majeshi amekuokoa.
yes.
Pigia Yesu makofi kama Bwana wa majeshi ameokoa maisha yako.
Amen. Yes.
Kama Bwana wa majeshi amevusha maisha ya kwako. Sikiliza nikwambie, sio muda wa huzuni. Sikiliza nikwambie, sio muda wa kukaa na kujionea huruma. Lazima usimame kama Daudi. Goliati aliposimama, Goliati anamwambia wewe nitakuua, lakini naye Daudi anasema ya kwamba wewe wanijia na mapanga na fumo na marungu, mimi nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi, na majeshi ya Wafilisti ya mizoga yao italiwa na ndege wa angani.
Yes.
Daudi alikuwa mtoto mdogo sana, alikuwa lakini mkubwa kiimani.
Yes.
Lazima watu wa Ipala, watu tuliotoka maeneo pande nne kuja mahali hapa kwenye kongamano, lazima ujue ya kwamba kitakachokuvusha na kitakacho kukupa ujasiri kukabiliana na Goliati, lazima uivae imani ya Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Vaa imani kijana, vaa imani baba, vaa imani mwimbaji, vaa imani.
Amen.
Ndio maana unaweza ukashangaa, ni mwimbaji mzuri, una sauti nzuri, hausongi.
Mbele.
Shida nini? Ha, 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 ha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu haujamvaa Bwana wa kuimba.
Majeshi.
Unaimba vizuri, wewe ni solo mzuri, haufiki popote. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, tena yamkini hata mimi ni mkubwa, maana mimi siwezi kuchunga kondoo kwa umri wangu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa umri wangu huu ni umri wa kwenda vitani, sio kuchunga kondoo. Yaani mimi naweza nikaa sawa na kaka zake na Daudi waliokuwa kwenye vita. Goliati anawatukana wanashangaa kwa sababu hawana imani. Mungu anaenda anamtuma Samueli, kamwagie mafuta yule dogo aje. Dogo anafika pale, kaka yake anamwambia umefuata nini? Anasema nimekuja kuangalia mtu anayewatukana, yani mtu anayewatesa ni.
Yaani blaza na ndevu zako unateswa na mtu kachoka hivi. Kisa imani. Sema imani.
Amen.
Sema imani.
Imani.
Kaka zake Daudi wanashindwa kuvuka ng'ambo. Goliati amesimama anawaambia hamna mwisho hapa, hakuna kwenda. Kwa nini? Hawana imani. Daudi anakuja anasema huyu mtu ndo amewatesa miaka yote. Ninyi kaka zangu mmesoma na jeshi na vifaa vya jeshi, mnajua kutumia, mnajua kuvaa na mavazi ya jeshi, lakini huyu ndiye anayewasumbua. Huyu mwacheni aje. Anaenda amevaa manguo manini manini. Ukisoma hii sura watakwambia vifaa ambavyo Goliati alikuwa amevaa vina uzito wa makilo ya fedha na ya dhahabu, amevaa ili silaha zisipenye.
Yes.
Lakini Daudi kwa sababu ya imani, Mungu anamwahidi Daudi ya kwamba nitamuweka kwenye mkono wako. Kwa sababu ya imani, Wakristo wengi hatuvuki. Shida si kana kwamba hatuombi, tunaomba lakini hatuna imani, hatujatengeneza na Bwana. Ndiyo unaomba, lakini kuna hatua haujatengeneza. Ndiyo unaomba, lakini kuna mahali haujakaa sawa sawa. Daudi alijiachia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa likisimama likamtumikia Mungu katika kweli, likavaa diria haki, hakuna kitu kinashindikana.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima kanisa lipate kufikia viwango vya imani ili kuiambia milima iondoke, ili kuiambia milima itoke, ili aliyesimama mahali pa ng'ambo yako akapate kupisha. Yani iwe lazima, anataka hataki, tuna force king, lazima twende.
Yes.
Unataka hautaki, lazima tupenye, tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Yes.
Kuna mambo lazima ifike wakati umwambie Mungu, Mungu, hapa ninashindwaje?
Yes.
Hapa ninashindwaje?
Yes.
Wameroga sana mtaji wako. Kila ukipata mtaji unakufa. Kila ukipata mtaji unakufa. Anza, hata kama una hela kidogo, anza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hakikisha imani kwanza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunashindwa kwenda kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya imani.
Imani.
Daudi ana imani, anavuka bila kupingwa na mtu yoyote. Anavishwa nguo za kijeshi akapigane, lakini Daudi anapiga hatua, anaona hapana, hapa nimejichanganya. Anaona hapana, hii sio levo yangu. Mimi levo yangu ni kuvaa nguo nyepesi, kwa maana yule Sauli alimvalisha zile nguo ili aweke uimara wa mavazi ya Daudi ya jeshi. Lakini Daudi, Mungu anamwambia haupigani kimwili, unapigana kiroho. Vua hayo mavazi.
Kabisa.
Si ndivyo Biblia inasema? Mungu anamwambia Daudi ndani. Mungu husema nasi ndani. Ukitengeneza ndani, nje kuko sawa.
Yes.
Lakini kama haujatengeneza ndani, ndio maana unajeruhiwa nje. Daudi anavishwa yale mavazi. Mungu anamwambia Daudi, sio revo zako. Daudi, sio muda wako wa kuvaa hayo mavazi. Daudi, mimi sijakutuma kwa ajili ya hicho. Vua hayo mavazi. Daudi anapiga hatua chache, Mungu anamwambia hapana, sijasema hiyo. Daudi anasema naomba mnivue. Anavua yale mavazi.
Yes.
Daudi anamaanisha vita yake sio vita ya damu na bali katika Ulimwengu wa roho.
nyama, ulimwengu wa roho.
Anasema mimi nitapigana ndani.
Yes.
Anapomtazama Goliati anakuja na zile silaha, anamwambia wewe unanijia na fumo na silaha kadha wa kadha, lakini mimi Bwana ameniambia Nikujie kwa jina la Bwana wa majeshi.
Majeshi.
Daudi anashinda vita. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo lazima leo ukapate kusimama katika imani, ili hata unapomkabili adui yako umkabili katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Yeye anapokuja kwenye ulimwengu wa mwili, wewe nenda katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Wakati yeye anaenda kuloga, wewe chukua sadaka yako, nenda kaitolee biashara yako.
Yes, yes, yes.
Wakati yeye anapeleka kwa waganga kuku na kondoo, wewe chukua sadaka yako, toa kanisani, ikabidhi kazi yako.
Yes. Amen.
Wakati mwingine anaenda kuroga utumishi wako, wewe chukua fungu, peleka madhabahuni kwa Bwana, mwambie Bwana, naomba sadaka hii iwe sehemu ya utumishi wangu.
Yes, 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 yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Yes.
Lazima upate.
Unakwama wapi waulize wenyeji.
Unakwama wapi? Ipala mataa. Ipala mjini kabisa hapa, umeme kila kona, unakwama wapi? Shida kubwa, tunawekeza mahali ambapo hapastahili, lakini wao wanapoenda kuloga, wewe nenda kalie na Bwana wa majeshi.
Yes. Majeshi.
Una duka lako, kama duka lako watu wanatembea usiku, wewe nenda madhabahuni kwa Bwana, nenda kamwambie Bwana, duka langu hili hapa, naomba duka langu likae kwako, maana huyo ndiye Bwana wa majeshi.
Yes. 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 Yes.
Yeye ndiye atakaye kupigania na kukutetea. Yeye ndiye atakaye kuipigania biashara yako. Yeye ndiye atakaye vusha ng'ambo hiyo imani yako. Yeye ndiye atakaye vusha ng'ambo hiyo kazi yako. Yeye ndiye atakaye vusha ng'ambo chochote unataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini wanakuloga na wewe unaenda kuloga, ndio unajiunganisha.
Amen.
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 Kakuloga na wewe unafanya nini? Umetafuta suluhisho, unatafuta urafiki. Ndio unatafuta urafiki na waganga wa kienyeji, muwe ndugu na mtakuwa ndugu, na utakufa maskini, umekondaga hivyo hivyo, unapeleka kuku wenzio anakula tu, tena anakwambia leta inayotaga. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wao wanapokupiga kimwili, wewe pigana nao kiroho, maana tunatamani kuvuka ng'ambo kiroho, sio kimwili, sio kikawaida. Ndiyo maana kibiblia na kiimani sisi kwa maombi haya tumevuka ng'ambo ya pili.
2
Hapa tuko 2020 ngapi? Na 27.
7. Yes.
Tunaposema tunaanza maombi ya kuanza mwaka, tayari hapa si tumevuka mwezi wa 5, tumevuka wa 6, tumevuka wa 7, tumevuka wa 8, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuvuke kwa imani. Anasemaje? Endelea kusoma.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki.
Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Sisi hatuvuki kwa ngarawa, wala hatuvuki kwa boti, wala sisi hatuvuki kwa meli, wala sisi hatuvuki kwa kupiga mbizi. Sisi tunavuka kwenye ulimwengu wa roho. Sisi tunavuka katika ulimwengu wa roho. Wao wanapokuja na mapanga, wao wanapokuja na marungu, sisi tunawaendea kwa jina la Bwana wa
Yes.
Yeye anakuja na panga na rungu. Afikiri Mungu utampiga kwa panga na rungu sasa.
Haiwezekani kabisa. Nalaki cheza.
Na kitu ambacho kinatuchelewesha baba mchungaji, watu tunataka tumuone Mungu uso kwa uso. Mungu akishuka utamtazama wewe? Kaulize wana wa Israeli, kamuulize Musa.
We. Niko bisha.
Wana wa Israeli waliposema tunataka kuonana na Mungu, wewe kwa nini Musa kila siku tu uonane na Mungu, sisi hamna, sisi hamna. Mungu akaenda akamwambia Bwana, wale jamaa wanataka muonane. Vipi sasa, naomba nipe majibu, uko tayari ama hauko tayari kuonana na wana wa Israeli? Mungu akasema niko tayari, lakini siku ya ngapi? Kawaambia wajitakase, wakae sawa, nakuja.
Sawa.
Musa akaenda akawaambia, Bwana amesema hivi, siku tatu ogeni, fueni, vaeni vizuri, toeni matongotongo, mkae sawa. Siku ya tatu anafanya nini?
Anakuja.
Anafanya nini?
Anakuja.
Anafanya nini?
Anakuja.
Nani alisimama sasa?
We, yani vyo vishati vikusilili chiladu wako.
Wakristo tulio wengi tunapohubiri kwa habari za imani, watu wanaona kama tunachelewa, lakini wanaenda upande ule wa pili ambako ndiko wanakoaminishwa kwa kutazama. Wanaaminishwa kwa kuona.
Kuona.
Yaani kalete mbuzi unaiona inavyotengenezwa. Bwana asifiwe sana. Hivi kule sio unatengenezaga mnatazama? Na anakwambia sasa hapa tumefanya, sasa nenda kafanye 1, 2, 3. Na wewe ukirudi unaanza fanya mchakato.
1, 2, 3.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaofanyaga mkono juu. Amen. Mungu awabariki. Lakini mponywe kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima twende tukaamini. Daudi anamwambia Goliati yale maneno nayapenda sana. Anasemaje? Rudia kusoma pale.
Nayo jamii ya watu wote pia wajue
Nayo jamii ya watu wote pia wajue
ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga
Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye
wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
atawatia maadui kwenye mikono yetu. Chapia Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Maana yeye Bwana haokoi kwa upanga wala kwa fimbo, haokoi kwa lungu wala kwa nondo, yeye haokoi kwa nyundo wala kwa msumari, bali yeye anaokoa kwa jina lililo takatifu, jina la Yesu Kristo, jina la Bwana wa majeshi. Hilo ndilo jina linalotuokoa. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amen. Yes.
Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Praise team. Praise team, naomba sifa chapu kwa haraka. Sifa kwa dakika chache wakati watu wanasogea. Tunakuja kuomba. Hatuna mambo mengi. Tunakuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Kwa maana kuna mahali umevuka. Hatuvuki, hatuvuki, hatuvuki kwa ngarawa, tunavuka kiroho. Hatuvuki kwa meli, tunavuka kiroho. Hatuvuki kwa kupiga mbizi, tunavuka kiroho. Hatupigani kwa mapanga, tunapigana kiroho. Hatupigani kwa fimbo, tunapigana kiroho. Hatupigani kwa ngumi, tunapigana kiroho. Maana yeye Bwana atawatia maadui kwenye mikono yetu. Nasi nasema ya kwamba nasi tutanyamaza kimya, naye Bwana atawaleta maadui. Kwa maana hiyo tunaenda kuvuka ng'ambo. Aliyevuka ng'ambo, chapia Yesu makofi mengi. Aliyevuka ng'ambo, pigia Yesu makofi. Aliyevuka ng'ambo, chapia Yesu makofi.
Amen.
Naomba usogee wakati tunaimba sifa, unasogea. Njoo tu hapa, nataka tuombe viwango vya imani nyingine. Naomba sifa, naomba sifa ipate kuendelea.
Wote tusogee hapa. Wote tusogee kutoka kila pande. Tusogee hapa.
Naomba tusogee. Sogea tu. Hatupigi mtu sindano hapa, lakini tunavuka kiroho.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo.
Mzigo umeshuka leo.
Kalvari, Kalvari, alinitafuta Kalvari, akanitua
Yes. Wimbo unapoimba endelea kusogea hapa.
Endelea kusogea na huko unacheza.
Tunakusubiri hapa usogee kwa ajili ya maombi maalum ya kuvuka. Hauna kukwama.
Asante, asante, asante praise team. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema neno la msingi. Hebu usisali kwa hasara miaka mingi. Usiingie kanisani miaka mingi haubadiliki.
Yes.
Hebu tumekuwa ni Wakristo wa miaka mingi, hatuvuki kiroho, tunataka kuvuka kimwili, hatuwezi kuvuka kimwili. Ndio maana Daudi anazungumza maneno haya, anasema sipigani kwa upanga, sipigani kwa fimbo, sipigani kwa kitu chochote. Hata Yesu alipoamka amezikemea zile pepo, alikuwa anawapa tafsiri wale watu waliokuwa nao ya kwamba mambo haya hayawezekani kwa mwili, kwa jinsi mnavyotaka kupambana kumwaga maji ndani ya ngalawa. Hata ukimwaga maji hauwezi, lakini kwa kuzikemea pepo.
Yes.
Na ndio maana akasema hamna imani bado. Yesu anataka ndani yao, hataki nje. Juhudi ya nje haiwezi kukufanikisha wewe kuvuka ng'ambo.
Anji wakunaga malenga wakuleka mbeho.
Bwana Yesu asifiwe. Unaacha upepo unaosumbua, unadili na maji. Dili na upepo unaoleta maji kwenye ngalawa. Lakini huo upepo ili uweze kudili nao vizuri, lazima uweke imani ili uwe na mamlaka ya kuzikemea zile pepo.
Yes. Yes.
Wakristo wengi tumesali miaka mingi. Mimi nasema jamani, hiyo hasara epukana nayo. Utakwenda na amani kwa muda gani? Miaka mingapi unaendaga tu na amani na amani hauna? Hebu ifike wakati uondoke na amani kweli, iwe amani. Hebu nyanyua mikono yako juu. Tamani tukaombe maombi haya. Na kuomba, uombe kwa ajili ya faida yako.
Yes.
Omba kwa ajili yako. Tumejifunza neno linalozungumza. Alikuwa amesimama Goliati. Ng'ambo ya ufalme wako amesimama nani? Wewe sio wa kawaida, wewe ni mfalme, lakini amesimama nani anayekuzuilia usiende kuyapata yale ya kifalme? Ni nani amesimama?
Yes.
Daudi aligundua Goliati ananizuia nisiwe mfalme, nisipate fahari ya kifalme. Nyuma yako kuna fahari, lakini kuna mtu amesimama. Amen.
Amen.
Hatuombei, omba. Naomba nieleweke. Hatuombei, omba. Hili ni kongamano la maombi.
Yes.
Naomba wimbo kuabudu kiufupi sana, tunaenda kuomba.
Kila mmoja unaomba kwa
Za moyo wangu
Nyanyua tu mikono yako.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu.
Unaomba aliyesimama mbele yako. Wewe unajua
E Mungu wangu, na kuabudu.
Yusufu aliposema habari ya ndoto, hata wazazi wake walikasirika, hata ndugu zake walimchukia Yusufu.
E Yesu,
Yamkini mtesi wako ni ndugu yako.
wastahili sifa za moyo
Wewe omba, mwambie Mungu, naomba univushe kwa Hebu twende mbele za Mungu, twende mbele za Mungu. Paza sauti yako, omba kwa ajili ya mtesi aliyesimama kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya kusanyiko hili. Tazama e Bwana, kwa habari ya neno lako, neno lako linasema kwa habari ya yule Goliathi aliyesimama kumzuia Daudi, lakini e Bwana, tazama mchana wa leo, twaja mbele za uso wako kwa ajili ya Bwana ya neema yako, neema yako, ya neno lako. Baba uliye mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunaomba sana, tunaomba sana, tunaomba sana, tunaomba sana habari ya neema yako, habari ya neema yako. E Mungu, tembea nasi, tembea nasi, kila chochote ambacho kimesimama kinyume na mapenzi, kinyume na mapenzi, kinyume na mapenzi, kinyume na mapenzi, kinyume na mapenzi yako. E Bwana, tunaomba, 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 tunaomba. Kamata maiki, omba. Kama una maiki, omba, omba kwa ajili, omba kwa ajili ya yule aliyesimama mbele yako ambaye anazuia. Usivuke ng'ambo, usivuke ng'ambo, usivuke ng'ambo, lakini mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, kama ni magonjwa, kama ni magonjwa, unayakomesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unayakomesha kwa jina la Yesu, unakomesha hizo laana, hizo laana, hizo laana, hizo laana unazikomesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayo mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana wa majeshi, na wamekuja mbele zako kwa jina lako, e Bwana, tazama walio na magonjwa tunawaleta kwa jina la Bwana wa majeshi, tazama uponyaji, tazama walio na shida, walio na matatizo, tunawaleta kwa jina la Bwana wa majeshi, wameshindwa, hatakumbuka, lakini Bwana tunawaleta kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. E Bwana, tembea katikati ya watu wako, tembea ukihurumie Bwana, tembea ukihurumie Bwana, tembea ukihurumie Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, ndio tunakuomba, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, achilia neema yako, jina la Bwana wa majeshi, ndilo jina linaloweza jina la Bwana wa majeshi, ndilo jina linalopeleka ng'ambo, jina la Bwana wa majeshi, ndilo jina linalopeleka ng'ambo, jina la Bwana wa majeshi, ndilo jina linakomesha magonjwa, jina la Bwana wa majeshi, ndilo jina Wote kwa sauti kubwa tuseme